Asante sana. Karibuni tena wapendwa katika kipindi hiki ambacho ni cha lesson discussion, ambapo tumekuwa tukiangalia lesson ya kota ya tatu ya mwaka huu wa 2020, na ambao tunaambiwa tuweze kumtengenezea Mungu marafiki ama kumfanyia Mungu marafiki. Karibuni sana wale mnaotufuatilia katika mtandao kule nyumbani na wale wachache ambao tuko nao hapa kanisani, tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Ili tuweze kuanza, ningependa kuwakaribisha walimu ambao tuko nao waweze kuwasalimia na kuwajulisha majina yao, tukianza na mwalimu aliye upande wa mwisho kabisa. Karibu.
Hamjambo, Moses Motari.
Karibu sana mwalimu wa katikati.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa majina ni Charles Ngwaro, nawakaribisha katika Sabato ya leo.
Asante sana walimu kwa kuitikia mwito wa kushirikiana nasi katika ibada ya siku ya leo katika kipindi cha lesson discussion. Ili tuweze kuanza, ningemkaribisha ndugu yetu Mose aweze kutufanyia ombi.
Tunakutukuza Mungu wetu, asante kwa sababu ya asubuhi njema ambayo umetubarikia. Umetupatia nafasi ya kusikia yale ambayo ni mapenzi yako juu ya maisha yetu. Tunaalika Roho wako Mtakatifu au mwalimu mkuu, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Asante sana. Wapendwa, ni kwamba leo tuko katika lesson ya namba 3 ambayo tunazungumzia kuhusu kuwatazama watu katika macho ya Kristo. Seeing people through Jesus eyes, ama kwa mtazamo wa Yesu Kristo, kwa sababu mitazamo ni tofauti, na tunaweza kuwa na selfish ways ya kuangalia watu wa Mungu, na tunauliza mwalimu mkuu Kristo Yesu aliwatazama aje watu ambao alikuwa anaenda kuwahubiria. Key text yetu inatoka katika kitabu cha Mathayo 4:19, Mathayo 4:19 ambayo inasema ya kwamba then he said to them, Yesu mwenyewe anazungumza na mitume anawaambia, follow me and I will make you fishers of men, ya kwamba nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu. Nitawafanya wavuvi wa watu. Ya kwamba lesson hii inatukumbusha ya kwamba Yesu aliwatazama watu wote kama candidate wa mbinguni. Wewe unatazama unaweza kuona malaya. Wewe unatazama, koti inatazama inaona mwizi. Koti inatazama inaona muuaji. Yesu anatazama anaona candidate wapi? Wa mbinguni. Kila mtu Yesu anamtazama anasema ya kwamba this one is qualified kuwa mshirika wa ufalme wa mbinguni. Mbinguni ama katika ufalme wa mbinguni hakuna mmoja ambaye amewekewa exclusion, akaambiwa kwamba kwa sababu ya kuzaliwa kwako, kwa sababu ya vile unafanya, kwa sababu ya hii na hii, wewe umekatwa kuingia mbinguni. Everybody is a candidate wa mbinguni. Hii lesson ikanikumbusha story moja kwa katika kitabu cha Luka, mwalimu mnaijua vizuri sana, Luka 18. Wakati Yesu alikuwa ameenda katika mji wa Jericho na akaanza kukawa na mtu fulani alikuwa anaomba pale katika mji ule wa Jericho, na akasikia commotion ya watu wanapita, na akauliza ni nini kinaendelea, na akaambiwa kwamba ni Yesu wa Nazareti ambaye anapita. Na akaanza kupiga kelele. Hiyo story si mnaijua? Akaanza kupiga kelele sana akisema, Yesu mwana wa Daudi, ufanye nini? Unihurumie. Na wale watu waliompasha habari ya kwamba huyu ni Yesu wa Nazareti anapita, wakaanza kumwambia kitu gani? Anyamaze. Wakaanza kuizima sauti yake, wakaanza kumwekea kama wanamziba asitoe sauti, asipige kelele, kwa sababu wao waliona ya kwamba huyu hana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Lakini Yesu alipomfikia, aliposikia ile sauti, alipomfikia akasema nini? Wacheni afanye nini? Wacheni aombe. Na akampona. Kwa sababu gani? The eyes za Yesu zinatazama every person compassionately, na anaona ya kwamba every person is qualified to be part of the kingdom of heaven. Kila mtu ako na nafasi katika ufalme wa mbinguni. Na ndio maana siku ya leo tunaitwa tunaambiwa kwamba make friends for Jesus, but every person you meet, kila mmoja unayekutana, mtazame.
Sababu ya zile dhambi zake ambazo umeona ama maovu yake umeona. Maovu hayo yote ndio maana Yesu Kristo alikuja. Yeye mwenyewe akasema ya kwamba ilibidi mwana wa Mungu aje kukiokoa kile ambacho kilichopotea. Akatoa mfano akasema ya kwamba akipotea kondoo moja katika kondoo 100, yule mchungaji anaenda kumtafuta huyo kondoo. Ikipotea shilingi moja katika shilingi 10, every human being has a value before Jesus Christ. And that value is you are a candidate of the kingdom of heaven. Walimu, sababu ya muda mimi sitaki kufanya introduction sana. Ningependa niwakaribishe ili tuweze kushirikiana kwa pamoja, uchangie Elder Moses. Wewe unaona nini kuhusu mambo ya lesson ya siku ya leo?
Seeing people through Jesus' eyes. Vile mwalimu amesema, everybody is winnable. Everybody you come across is winnable. Number two, and people will not come to Jesus unless we bring them. God has decided intentionally to involve us in his business. Na hana ubaguzi. And he gives us all the authority to be involved there. Everybody loves a second chance in life. And we are going to see a second touch to a blind man in the town of Bethsaida, whereby this guy, two things happened. Hakujileta kwa Yesu. Aliletwa na marafiki zake. So we see a people who are introducing somebody in need to Jesus. And after bringing this person to Jesus, akifika hapo, another thing happened. They begged Jesus. They beseeched Jesus. Kindly, can you heal our friend? But if you go back to the book of Mark chapter 6, you realize 6:6, that Jesus, it is recorded that Jesus did not do many miracles in that town because people did not have faith. And if you look at the case of this man, you also realize that Jesus decided to heal him outside the town, not inside the town. So there was danger. And that one is answered by Mark 6:6. And what are we getting there is that as Christians, before I say that, let me say this, that it's only the Gospel of Mark that records that incident. It's only Mark who records that incident. And by touching the blind man twice does not mean that Jesus is a failure. In fact, there was a time even he healed without even reaching where the sick person was.
Kweli kabisa.
Na tunaona ya kwamba pia Yesu anapomgusa mara ya pili si ya kwamba ajui, aelewi. Na hatuwezi sema ya kwamba sio huyu mtu ya kwamba alikuwa hana imani. Yes, Biblia inasema hao watu walikosa kuwa na imani, watu wengi hawakuponywa. Lakini hatuwezi sema because itaandikwa. So hatuwezi sema, but it can be the possibility. So it was the only time Jesus did not heal someone right away. Command yake haikufanya kazi right away. Lakini unapoenda nyuma, last week tulisoma juu ya demonic person ambaye huyu mtu Yesu alisema the evil spirit to come out. But ukisoma hiyo story unashangaa there is a dialogue going on. From verse up to around verse 13, that's when the demons are coming out. And what is coming out clearly is that Christians are not win. Our kwa Yesu at instantly. Some come in stages. You can quote somebody like Paul, he came instantly. But the majority of us come in stages, and that qualifies the process of sanctification. That's the process of sanctification. And what are we learning from this second touch? That as Christians, we need a second touch. When you read that story, you realize from chapter 8 up to around chapter 10, Jesus is introducing something that can be related to that story and why he did it twice. Like he's introducing his death. How did the disciples took his death? Partially. Because this guy, the first touch, aliona watu, aliuliza unaona watu, akasema wanatembea kama miti. Si ndio? So they saw the death of Jesus partially. And then he introduced another thing, the cost of discipleship. Wakaichukulia partially. Wakasema, nani anayesaidia mbinguni? Kama vitu zitakuwa hivyo, nani anayesaidia mbinguni? And there is also another thing that introduced understanding discipleship. Understanding discipleship. Now hawako understanding kabisa. Na unapoangalia second touch, every Christian needs a second touch in life. And us, when we go out seeking For souls for Jesus Christ, because it is not us who does the winning, it is the Holy Spirit. Let us understand that when we bring them, they might backslide. They need a second touch.
Amen.
As me and you have backslidden, maybe one way or the other. So that is the lesson that we learn from there on the second touch in life.
Asante, asante mwalimu. Mwalimu, naona unataka kusema jambo kuhusu hiyo part ya second touch. Ama
Yesu pia ni wa huruma, sababu aligundua na akajua. Take for example, wakati unaingia katika umetoka kwa giza then ukaingia kwa mwangaza mara moja, itabidi tena ufunge macho because light ikiwaka mara moja, hiyo impact lazima inafanya ufunge macho. Huyu angefunguliwa mara moja, hii mwangaza tena ingemfanya akwe na giza. Katika ile huruma yake akapata kumhurumia na akapata kumpatia stages, ndio gradually apate kuadapt that light, apate kuizoea. Then hiyo the second touch ni ile ambayo inatoka ndani ya roho, sio ile ambayo ni ya kimacho peke yake. Lakini second touch lazima roho pia ipate kuguzwa, ndio upate kuyaona mambo kulingana na vile Mungu mwenyewe anataka upate kuiona na kuiangalia.
Asante mwalimu. Kwa kifupi ni kwamba until the door of probation is closed, everybody has an opportunity to enter the kingdom of heaven.
In fact, we are needed to be having what we call daily dependence on Jesus. It's not a one-off salvation. Si ati umeokolewa, umeokolewa.
Thank you.
Ukikaa katika hiyo stage ni kumaanisha umepoteza sasa. But one daily dependence on Jesus. That's what this incident is teaching us. Daily dependence on what? On Jesus, on Christ.
Okay. Asante. Mwalimu, a lesson in acceptance. Hebu tupatie hii habari.
Ni kwamba Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, na katika ufunguzi tumeona kwamba anasema tupate kumfuata apate kutufanya wavuvi wa mwanadamu. Na katika hii lesson ya Monday part ni kwamba Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake wakiingia katika mji wa Samaria, tunamuona wanafunzi wanaenda kununua chakula, Yesu Kristo anabaki peke yake. Na tunaweza sema pia kuna sababu yenye Kristo aliona labda wangeenda na wanafunzi wake wangekuwa na maswali mengi, wangemwambia Yesu, hapa hatuwezi kanyaga, hapa ni Samaria, ni sababu wa watu hatuelewani, ni sababu wa watu si wa ukoo wetu, hawa sio watakatifu. Yesu anaona kwamba wacha kwanza waende kutafuta chakula washughulikie tumbo, yeye akabaki. Na wakati alibaki, tunamwona akikutana huyu mama, na kweli anafanya kazi kubwa, na kitambo wanafunzi wake wapate kurudi. Yesu Kristo alikuwa ametimiza na wameona majibu kwamba wote wanaweza fikia ukombozi, na kwamba alipata kuyavunja yale ambayo madhabahu yalikuwa imewekwa, yale mipaka ilikuwa imewekwa, ni kwamba hawa watu hawakuwa wanaelewana. Na sisi katika kazi yake Kristo anajaribu kutueleza kwamba ikiwa tutaenda kwa wale ambao tunaona kwamba wafai, katika njia ya upendo, katika njia ya heshima, sababu mara nyingi huwa tunachukulia wengine kwamba hawafai machoni pa Mungu. Na Kristo ametuambia kwamba tukiangalia historia ya huyu mama, ni historia ambayo haikuwa inapendeza, lakini Kristo mwenyewe anaenda kwa huyu mama na anapata kujadiliana na mama. Katika mapenzi yake anapata kuelewa na kuwa tayari kumpokea Kristo. Bila shaka Kristo naye ambaye ako na upendo na ambaye ako na huruma akapata kumpatia wokovu, na mama akapata kukimbia na kuipeleka kwa watu wake, na bila shaka kitambo wanafunzi warudi, tunaona kwamba kijiji mzima kilikuwa tayari kupata Injili na Kristo akapata kutangaza katika mji ambao ni wa Samaria. Ni kwamba katika safari yetu kama Waadventista, sometimes tunaweza kuwa tuko na mipaka. Sometimes tunaangalia watu kwa macho ambayo ni ya kiulimwengu. Vile walimu wengine wametangulia kusema kwamba we need a second touch. That second touch enables us tupate kuangalia na kupata kuangalia watu kwamba wote wameumbwa katika mfano wa Mungu. Na Kristo wakati alikuwa anaona wenye dhambi, because Christ understands and knows each one of us, kwamba sisi wote ni wenye dhambi na sisi wote tunahitaji ukombozi.
Inaweza kuwa tuko katika dhambi, tusione kama wale wengine wako katika maisha ya dhambi ni wabaya kuliko sisi, bali tupate kuangalia kwamba wote they are candidates for heaven, na wote Kristo wameumbwa katika mfano wa Mungu. Kwa hivyo tunaangalia kwamba leseni, mwandishi wa leseni akienda kumaliza anasema the eternal lesson that Jesus longed to teach his disciples and each one of us is simply this: those who have the Spirit of Christ will see all men through the eyes of divine compassion. Tupate kuomba, tupate kufunguliwa macho ya huruma, macho ambayo ni ya kibinguni. Tupate kuangalia kwamba sisi wote ni wenye dhambi na sisi wote tunahitaji msaada kutoka kwa Yesu Kristo. Mungu apate kuwabariki tunapoendelea.
Asante, asante. Hey, mwalimu, naona unataka kusema kitu hapa. Lakini kama hujasema, wacha nikuprovoke ndio useme vizuri.
Nikupatie tu, wacha niongeze ka kitu tu hapo. A lesson in acceptance. Wakati huyu mwanamke anazungumza na Yesu, I love that woman because alikuwa anataka kuelewa Yesu ni nani. Na wakati alimuelewa yeye ni nani, hata hakubeba hiyo mtungi yake akarudi na maji, alikimbia mjini kwenda kueleza, "Come and see." Our duty is to tell people to come and see. And in fact, when they said, "Huyu malaya anaweza tuambia nini? Huyu malaya anaweza tuambia nini? This murderer can tell us what? This thief can tell us what?" But you know, behind a thief, there are his colleagues, thieves. Behind a prostitute, that woman, there were very many men behind him. And in fact, I try to think that they are the most who came to see this kind of a man who knew all their secrets. Na wakati alifika huko, something happened. I realized that that woman did not speak anymore. That woman did not speak anymore. But if there is a woman who did the greatest evangelism, it is that woman. The whole town. And the people now in acceptance, they are saying, "We have not believed because you told us, but we have believed because we have heard and seen." That is wonderful. That we have heard and seen. They accepted. They left being what? Witnesses. They left being witnesses now of Jesus outside. And another thing that Mwalimu, which is there, is that there was a shortcut to Samaritan area, but the Jewish people used to use a long cut. Sometimes we do that in our neighbors because hatupendani, hata hatuombani chumvi, tunatumianga long cut. Unaweza enda huko nje kuomba mtu kitu, wacha neighbor, because hamuna urafiki. Wacha tutengeneze urafiki kwa kila mtu. Let us see all people through the eye of Jesus Christ. Thank you.
Asante, asante mwalimu. Kile nilikuwa nataka kusema katika hii part kwa kifupi ni kwamba kulikuwa na two people. Kulikuwa na Wasamaria na Wayahudi. Hata mwanamke Msamaria mwenyewe aliona hiyo difference.
Kabisa.
Mitume wa Yesu Kristo waliona Wasamaria na waliona Wayahudi. Wakati mwanamke Msamaria amerudi kuwaita kijiji, walipokuwa wanakuja nao, wakati huo mitume wakawa wamefika pale kwa kisima, wanazungumza na Yesu Kristo. Na Yesu aliwaambia nini? Nyinyi mnasema ya kwamba bado miezi ngapi? How many more months ndio ngano iweze kuiva?
Ilikuwa imebaki ni miezi 4 ama nini, something like that.
The season was not yet.
The season was not yet.
Sasa wakati wanakuja, anawapointia, anawaambia angalieni, angalieni mafuta yako tayari.
Angalieni mafuta ndio hiyo imejaa.
Kwa hiyo Yesu alipotazama, wao waliona Wasamaria, yeye aliona nini? Aliona mafuta.
Mafuta. Amen.
Already ako ready. Kwa hivyo tunasiiwa, we are being called upon to change our attitude ya vile tunatazama wale wengine. Jesus anapotazama hapa kanisani, anapotazama anaona candidate wa mbinguni. Wewe ukitazama unaweza kuona mwenye dhambi, na hiyo ni shauri yako. Ndio unaitwa siku ya leo ubadilishe huo msimamo wako.
Mwalimu, if I can say one sentence or a very important lesson ingine ilitoka kwa hiyo story ni ya kwamba we who are not yet married, we are involved in many relationships. What did Jesus see? All men, all women that you have been having a relationship with, sexual relationship with, ukawa ukijua that's your husband or your wife. But Jesus is saying, you have not yet found your name, your husband, but that sin should be dropped. Thank you.
Asante. Tunazidi kuambiwa ya kwamba in this kibarua, hii kazi ambayo tumepewa ya kuwafanyia marafiki wa Mungu, anza mahali ulipo.
Na mwandishi wa lesson anaanza na quotation 1, anasema ya kwamba in life the only place to start from is where you are. There is no other place to begin. Hata tukianza safari saa hizi, utaanza wapi? Utaanza safari town ama utaanza hapa?
Hapa.
Utaanza hapa. Mahali ulipo unaambiwa tuanzie pale. Na Yesu mwenyewe aka apply principle hii katika Matendo ya Mitume, anawaambia mitume atakapowajilia huyo Roho wa kweli, mtahubiri wapi? Mtaanzia wapi? Jerusalem, Judea, Samaria na wapi?
Judea, Samaria na duniani kote.
Alafu mtaenda katika miisho ya dunia. Kwa hivyo the principle is begin where you are. Utilize that first opportunity ambayo uko nayo. Tunapewa story nyingine ambayo ningependa kusoma tu verses mbili, the book of John chapter 1 verse 40 and 41. Naambiwa kwamba mmoja katika wale waliosikia ujumbe wa Yohana Mbatizaji na wakamfuata alikuwa anaitwa Andrew, ambaye ni ndugu wa Simon Peter. Verse 41, acha nisome Kiingereza. He first finds his own brother Simon and said to him, "We have found the Messiah." Wakati Andrew aliposikia habari, aliposikia kwa Yohana, alienda kwa nani? Kwa brother yake, his first brother, akamwambia kwamba we have found the Messiah.
Kwa ndugu yake Sure.
Na ndio maana tunaambiwa kwamba begin where you are. Begin with your brother, begin with your family, tell them about Jesus. Hapo before sasa uanze kutoka nje na kwenda katika miisho ya dunia. In your small circle, that small circle mahali huko, hata mahali unafanya kazi, where you are daily activities zile za kazi za shughuli za kawaida, hapo that is where you begin evangelizing. Huko kwingine tutafanya, na kwa sababu ya muda niruhusu niseme tu hivi one statement ndio tusonge mbele. Last lesson tulikuwa tunasema ya kwamba you see most of the work will not be done in crusades. Kazi kubwa ya kuhubiri habari hii ya ufalme wa mbinguni haitafanyika katika crusade na wahubiri ambao watasimama kwa jukwaa, itafanyika at a personal level. Mungu awabariki.
Personal ministry.
Karibu sana mwalimu katika sehemu ambayo inafuata.
Allow me to mention two things about Andrew. Andrew, we can describe him as an introducer. He introduces people to Jesus Christ. In fact, he introduced Peter. Later, he introduced the young boy. Wherever Jesus was, his business was to make friends with the people around him. So he made a friendship with a young man who had lunch. And through that, introduced that young man to Jesus, who at the end of the day, through his lunch, kidogo tu, he fed what 5,000. The same Andrew is introducing some Greeks to Jesus. So that even if you cannot stand here in the pulpit and preach and do what, can you be an introducer? Can you be an introducer and introduce people to Jesus Christ? Dealing with difficult people. Think of Peter, who was very mouthy. Peter was very mouthy. Peter was very emotional. Peter was somebody who was overconfident. But when he met Jesus and he told him, when I will be converted, strengthen my people, Peter became steadfast. Peter became dependable. Peter became a very humble church leader. Dealing with the difficult people. Imagine how he dealt with Thomas. Somebody who was asking even any question. Ukifanya kidole hivi anauliza, umefanya hivi kidole kwa nini? You know, Thomas was asking any question. Na ndio sababu alisema nataka kuingiza kidole kwa shimo yake so that I can know that this is the Messiah who has resurrected. How did Jesus deal with that? Jesus dealt with the scribes. Watu wagumu, Wafarisayo. How did he deal with them? Jesus dealt with the thief at the cross, the last person he dealt with. But at the end of the day, when we see all this, Peter was won to Jesus Christ. The scribes, Joseph, Arimathea, and Nicodemus joined the camp of who? Of Jesus. Then we have the repentant thief at the cross. There is only one secret. Please do not argue with people when you are doing evangelism. Number one. Number two, wear the shoe of those people. Don't go there with a condemning spirit. Don't go there with a condemning spirit. Number three, see them as Jesus could have seen them. Number four, if you are talking to a drug addicted person, See the people behind him. If he's one to Jesus Christ, how many drug addict people he can bring? If you are talking to a prostitute, think of the people behind him like the Samaritan woman. How many people? Because everybody, when he is called, there is a people that is to bring to Jesus. Like teachers, when you are a teacher, God already has given you a congregant you are going to deal with. When you are an advocate like my brother, you have a full congregant that you are going to deal with. When you are a policeman, you have a full congregant. Nobody else who can say that ana group ya kuongoza ama ya kuleta kwa Yesu. So look at them with an eye of what? Allow me to read this. He accepted everyone, listened carefully to their concerns, thoughtfully answered their questions, and expressed its truth in ways they could understand at a time. So that is the only way we can reach all people. But tukienda kama Mr. and Mrs. Perfect, my friend, there is trouble. Na hatutafaulu katika hii kazi, the greatest commission ambayo tumepewa. Mungu awabariki.
Hii mwalimu, hii inanikumbusha story ya Paul in the book of Acts chapter 17. Alipokuwa anahubiri ule mji ambao ulikuwa umejaa
Mashetani, masanamu.
masanamu. He did it, aliifanya kwa njia ambayo hata mimi mpaka leo huwa naketi kufikiria, can we do it that way? Alianza kureason na wao kuhusu miungu yao. Akawapatia habari kuhusu miungu yao, then akaanza kuwa introduce now to Mungu wa wapi? Wa mbinguni, ambaye hawezi akafunua kwa nini? Kwa hekalu. Watu hao mioyo yao ikaweza kuguswa. Mwalimu, opportunities. Mungu, you know, God can create an opportunity. See, we can find opportunities in our own. Tunaweza tafuta mpaka twende tukahubiri. But providential opportunities. Kuna opportunity ambayo Mungu anaweka mahali unaona hii sasa hii nikiachilia.
Kuongezea tu sababu ya muda pia kwamba Yesu anaangalia vile utakuwa, yaani angalia circumstances zenye uko nayo. Unaweza kuwa wewe ni mlevi, unaweza kuwa kweli wewe ni mwenye dhambi, hiyo anakubali, lakini anaangalia zaidi ya hapo kwamba you are capable of being wa kupeleka injili. Yaani hakuwa anaangalia weakness yao wote, lakini aliangalia the final part of it kwamba huyu atakuwa mhubiri, huyu atafanya kazi kubwa kulingana ambayo na mpango wa mbinguni. Na tunaangalia kwamba on Thursday part ambayo ni ya mwisho kwamba Kristo amepeana ama hii kazi ni ya kazi takatifu na ni kazi ambayo inatakana ifanywe na Mungu mwenyewe, na bila shaka si kazi ambayo inaweza mwanadamu peke yake. Ndio tunamwona kwamba Kristo katika mitume alipata kuongoza kwa njia tofauti. Tukaona kwamba aliongoza Philip, na wakati Philip akiwa pale akaenda akapata kujua kwamba ule Mwethiopia alikuwa anasoma mambo hayakuwa anaelewa. Bila shaka Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu na malaika wake wakapata kuongoza Philip akapata kuwafikia. Nasi pia katika hizi kazi Mungu hatatuacha peke yetu, atatupatia unseen angel, atatupatia providential from heaven ambayo itatuwezesha kupata kufikisha ujumbe mahali mwenye anataka, na tupate kuelewa kwamba sio sababu yetu ama kwa nguvu yetu tutapata kuokoka, watu watapata kuokoka, bali ni katika uwezo wa Mungu. Sisi tumeitwa tu tupeleke, just to witness yenye tumeona, yenye tumesikia, lakini majibu yanategemea Mungu mwenyewe, na kwamba njia imepata kufunguliwa. Mungu hawezi tuacha peke yetu, na kwamba tupate kuangalia, ndio kanisa lipate kuendelea, tupate kufungua masikio yetu, tupate kufungua macho yetu, ambaye anaona kila mwanadamu kwamba ameumbwa katika mfano wa Mungu. Kila mwanadamu ni yule ambaye ako katika uokovu, kwamba kila mtu bila shaka kanisa itaendelea ikiwa tutafungua roho zetu, tutafungua macho yetu na tupate kufungua masikio yetu, tupate kuona kwamba hapa there is an opportunity. Na when we realize kwamba hapa kuna opportunity, bila shaka Mungu mwenyewe atatuma uwezo wake na neno lake atatangulia, na ule ambaye utakuwa unaenda kumuongelesha, because katikati yetu mahali tunapoishi, katika njia vile tunavaa na vile tunakula na vile tunajibu, hayo yote yanamtangaza Kristo.
Tusiwe kwamba tunataka kwenda kufungua makrusade ama tuanze kuchukua Biblia na kuhubiri. Hiyo pia ni part of witnessing na ama ku make friend for Christ. Lakini tupate kuelewa kwamba kuna njia mingi tunaweza kuwa tunahubiri bila kutumia Biblia, bila kutumia elimu yetu, na tusipate kuangalia kwamba wengine hatujasoma, wengine labda hatujui. Tupate tusiwe na uoga, tupate kukumbuka kwamba Mungu ako na sisi katika hii kazi. Aliguide Philip na tukaona kwamba huyu Mwethiopia wakati alipata opportunity na akapata kumkubali Kristo, yenye ilifuata ni kwamba Philip alipata kumbatiza na huyu Mwethiopia akapata kupata wokovu. Pia katikati yetu tuangalie opportunities ziko, watu wako. Vile ndugu yangu Paul amesema, tupate kuangalia kwamba harvest is there. Yenye tunahitaji ni maombi kwamba tupate kuomba Mungu apate kutupatia uwezo na apate kutupatia nguvu ya kupeana hii injili kwa wale ambao wanahitaji. Nyakati hizi ni nyakati ambazo ni za wasiwasi. Watu wamepoteza tumaini na watu wanataka kuona ili tumaini ambalo tunalihubiri, the kind of peace that we preach ambayo iko kwa Yesu Kristo, is it manifested in our lives? Wakituangalia kweli wanaona hii amani, huyu Mkristo anaimba amani, amani, kweli amani iko kwake? Sababu katika familia zetu tunaweza kuwa tunakosa amani, tunaweza kuwa tumekosa ile tumaini, na tukiambia dunia bila shaka hataielewa kama sisi wenyewe hatujakuwa na hiyo amani na hatujakuwa na hiyo tumaini. God bless you so much.
Asante mwalimu. Hii part, sensing an opportunity ambao Mungu ametengeneza. Huwa napenda sana kupeana stories za Paul kwa sababu I find them inspiring. Paul, hata kama tunaitwa hiyo jina nilipewa. Sasa siwezi sema niliitwa hivyo kwa sababu nilipewa na watu ambao hata sikujua waliamua jina yangu. Paul never missed an opportunity. Even hata wakati prison is an opportunity. Before Festus is an opportunity. Mbele ya Felix is an opportunity. Before Agrippa ni opportunity ambao aachilii kuwaita watu kwa Kristo Yesu. Alipopelekwa Roma is an opportunity. Akiwa kwa ile meli is an opportunity. Mpaka akahubiri Injili in Europe. Ikatoka Jerusalem ikaingia mpaka Europe, ikatufikia siku ya leo. Kuna quote ambayo ningependa kusoma hapa nikiwa na insert my own words, inasema ya kwamba inasema God miraculously opens doors to preach the gospel to the people of the world. We who are called to preach the gospel should know that the doors that God opens today might be shut tomorrow. Siri kuambiwa kwamba we should seize the opportunity and see the possibility and immediately take action to present Christ.
Mwalimu, allow me to speak on that point, might be closed tomorrow. We have been having crusades. The highest we can have crusades are around 3 years or 4 years to come. The doors that we see are open must be closed tomorrow. Right now we have social media. We don't know how far we can go with it. It might be closed tomorrow. Today the church is opened. We don't know how far it can go. But God has given us opportunities, the people, members of this church. Behind us here is Great Hope Books. Others even have been destroyed. Others here, we have vehicles, we have opportunities. You interact with our traffic officers on the roads. What do you leave with them? What material do you have? The book is 100. Zimejaa hapa nyuma. You know, one day God will just ask us, what have we done for it? You have your secretary in your office. You have your messengers in your office. So what do you use your opportunities for? The time is now. These opportunities that we have, brothers and sisters, let us use them wisely, because if you love evangelism, you can see that now we are limited to personal ministry. Person to person. And that is the best way to win people. Let us go out and do it very fast, because even right now, God expects a fruit from us, even with this coronavirus. You cannot say there is corona, I cannot do evangelism. Even right now, God is calling us to do something in his kingdom. Let us not leave other kingdoms striving Why the kingdom of God is being shrink. Eh? Let us do something about the kingdom of heaven.
Asante mwalimu na asante walimu kwa contribution zenu na kwa kuweza kushirikiana katika lesson discussion. Mungu awabariki sana. Hapo ndipo tutafika mwisho wa discussion ya siku ya leo. Mambo haya tumeyazungumzia, let us practice them throughout our life. Mungu awabariki sana. Karibu Mwalimu Charles uweze kufanya ombi ya mwisho.
Tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru sababu ya muda ambao umetupea, tumeangalia neno lako, na Baba tunaomba upate kusaidia, upate kufungua macho yetu, tupate kuona nyakati ambapo tunapoishi, na Baba tupate kuangalia kwamba the harvest is ready, na tupate kuomba kwamba utupee Roho wako Mtakatifu tunapotangamana na ulimwengu, tunapoipeleka injili yako. Baba, wacha tuone matunda ambayo yanafaa machoni pako. Tunaombea nchi yetu, tunaombea viongozi, pia tunaombea kanisa nzima, tunaombea familia zetu, endelee kuzilinda, endelee kuipigania siku hadi ingine, na programu ambazo ziko mbele tunazikabidhi mikononi mwako. Asante kwa walimu, asante kwa yote ambayo umenena nasi. Wacha Baba tupate kuona mkono wako katika nyakati hizi tunapoishi. Tunaomba tukiamini katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen.
Asante sana. Program zetu ya discussion imefika hapo, tunaenda break kidogo, then tutarudi na program ya mwisho ambayo ni the divine hour. Kwa wale ambao wako nyumbani na walikuwa wanatarajia kufika kanisani, wakati ndio huu, viti ziko set pale nje, unaweza ingia uketi. Make sure you keep social distancing, make sure mask yako iko ready, imekufunika vizuri, na zote tuweze kubarikiwa. Please let us not invite problems to ourselves. Hii nitarudia mara mingi sana. Tusi invite problems. If it is kuvalia mask, valia mask. If it is kunawa mikono, nawa mikono. If it is to keep social distance, keep social distance. Huwezi kufa kwa sababu hiyo. Mungu awabariki.